Wengi wa Wakristo wanaendaga vitani bila maarifa. Moja, hawamjui adui. Pili, hawaelewi uwezo wa adui. Tatu, hawafahamu adui ana uwezo wa kufanya nini. Nne, they are not trained. They are not trained. Now, if you study your Bible, ukisoma maandiko yako utagundua ya kwamba kila mtu ambaye alikuwa anaingizwa kwenye vita na Mungu alikuwa trained kwanza. Tumetoka kusoma kwa habari ya Gideon hapa. Gideon hakuelekezwa na Mungu kumjengea Mungu madhabahu. Yeye mwenyewe alijiongeza. Baada ya Mungu kumtokea akamjengea Mungu madhabahu. Same with Abraham. Abraham baada ya Mungu kumtokea alijenga madhabahu. Maandiko yanasema akamjengea Mungu madhabahu. Mungu aliyemtokea akamjengea madhabahu. Kwa lugha nyepesi, these people were trained. Walikuwa wamefundishwa namna ya Mungu anavyo operate, namna ambavyo vitu vinatakiwa vifanyike. Lakini Wakristo wengi anaenda kanisani, anasikia maneno yale ambayo yamesemwa, fundisho labda moja, si kama umenielewa, ya kwamba wewe ni mshindi, unazo nguvu na unayo mamlaka, una uwezo wa kunyamazisha kila kitu kwa damu ya Yesu. You have no experience, you have not been trained, you go in the battle. Most of the people, they go in the battle. And once they get into the battlefield, ikifika hatua vita ikiwa kubwa, wanasarenda, wakisarenda wanauliwa. Wengi tunabaki kwa sababu ya neema na rehema za Mungu. Otherwise tungeshauliwa kabisa. Why? Because tulikuwa tunatoka out of excitement. Unasema Mungu amekupa mamlaka ya kunyamazisha kila hiki na hiki na hiki na hiki. Unanyanyuka huo usiku, unaanza kuita sasa, miungu ya nini? Na wanyamazisha tangu sasa, hamna mamlaka, na waua, na wachinja, na achilia damu ya Yesu. Hivi vitu vyote unavyovisema, they work. Sio kama unanielewa. But sasa veso inayohusika na hizo kazi ina uwezo huo? I hope unatakiwa uelewe wewe sio mtakatifu kuliko Yesu. Yesu alizaliwa mtakatifu. Maandiko yanasema kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Now, kwa nini alikuwa anakimbia mpaka alipofika hatua akaenda kubatizwa, alafu akaruhusiwa kwenda kwanza jangwani, akatestiwa, akatoka huko akarudi na nguvu, ndio akaingia kwenye mission? Kwa nini? And he was a child of God, alikuwa mwana wa Mungu. Kwa nini malaika anamwambia Yusufu, mchukue mama na mtoto mkimbilie Misri, na wakati mtoto ni mtakatifu? So you are not as holy as that one. Then you begin battles. You begin to, this is why tunawaambia watu you need mentorship. Mnahitaji darasa, mnahitaji kujifunza. You need a spiritual father to train you. Sasa mimi bwana sihitaji baba wa kiroho. Baba wa kiroho nini? Babake Yesu wa kiroho alikuwa nani? You have no idea. Spirituality needs knowledge. Unahitaji maarifa, unahitaji kujua. If you don't know, you will be destroyed. Wengi hawajui. Hawajui, they don't know how to engage. They have no idea how to go about issues when it comes to spirituality. Wengi wanasema tu mimi leo nitamuonesha shetani mimi ni nani. They go into the battle and then unashangaa after a certain period of time, maisha yako ya kiroho yanakuwa mabaya kuliko yalivyokuwa mwanzo. You were prayerful, ulikuwa unaomba, lakini baada ya certain battle, baada ya vita fulani, maisha yako yakawa let me show you something. Thank you Holy Spirit. I want to show you something. Okay. Samueli wa pili sura ya 21, ule mstari tuanzie wa 15, okay? Maandiko yanasema hivi: basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israel. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Kumbuka Daudi ni nani? Masihi wa Mungu. Kumbuka Daudi amepewa ahadi za Mungu. Kumbuka Daudi is anointed to be a king. Sio kama unanielewa. Amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel. Ameishiwa na nguvu. Baada ya kuishiwa na nguvu, mstari wa 16 maandiko yanasema hivi: naye Ishi Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. I want you to listen very careful. Asema alijaribu kumuua Daudi. Maandiko yanasema hivi: lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israel. Walijua ya kwamba Daudi ndio mbeba maono.
Walijua kwamba Daudi amekuwa anointed ili kubeba makusudi ya Mungu, lakini Daudi huyo huyo kama atauliwa makusudi hayatatimia. Kwa hiyo akamwambia Daudi, tangu leo tuache sisi twende vitani, bora tukafe sisi, sio ufe wewe, kwa sababu ukifa wewe utaizima taa ya Israel. Wewe Mkristo umeokoka, una siku sijui ngapi, you want to fight every battle, kila battle. Listen, unaingia mtaani kwenu hapo kuna mchawi hata haja kuchokoza, umeshalianzisha. Hujui level yake in the spirit, hujui kiwango chake katika ulimwengu wa kiroho, hujui shughuli zake, anafanya nini. Listen, you need to learn wisdom. Unahitaji watu wa kukusaidia hekima ili ujue namna ya kuishi. Danieli alikuwa anaishi na wanajimu na wachawi, hata siku moja hajawahi kuwaua wala kuwakemea. Yeye na hao wachawi na wanajimu walikuwa wanafanya kazi wote, wako chini ya mfalme, wote wako chini ya mfalme. The same way Yusufu alipewa mamlaka akawa juu ya watu wote wa Misri, sawa, isipokuwa mfalme peke yake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wachawi na waganga wote walikuwa chini yake. He never killed any of those. Hajawahi kuwaua. Why? Because they had no business with him. Hawakuwa na shughuli naye, hawakuwa na issue naye. Umehamia nyumba fulani. Nakumbuka kuna siku nilikuwa naongea na mtu fulani akaniambia alienda kwenye mtaa fulani kutembea. Alipoenda kutembea, alipofika kabla hajalala, akaanza kuamuru kwamba wachawi wote wa hilo eneo, sawa, anawafunga kamba, anawazimisha, anawanyamazisha, anafanya nini? Aliomba maombi makali sana, Akalala. Ilipofika saa 8 usiku akaja, walimtandika fimbo, na ni mlokole ameokoka, alitandikwa akulala usiku mzima. Kwa nini alitandikwa? Maombi aliyoomba yalifika, ila haelewi namna gani ya kuoperate katika ulimwengu wa kiroho. Do you get what I'm saying? Hasa kitu gani nasema hapa? Ya kwamba ukikutana na wachawi usiwapige. No. Kama wamekuchokoza, you can fight them. Do you get what I'm saying? You can fight them, lakini hawajakuchokoza. They have no problem with you. What is wrong with you? Why are you fighting them? Kwani wameingia kwenye himaya yako? Did they come to try you? Wamekuja kujaribu? Hapana. So if you can get there, fanya mambo yako, relax, endelea na vitu vyako. Ukitumwa, Mungu amekuagiza kwamba nenda mkutano wa Injili, utaenda kuhubiri sehemu fulani. Ukifika, kwa sababu unataka watu wa hilo eneo, lazima upewe strategy ya kwenda kuteka hilo eneo, ukateke anga la hapo mahali ili uweze kuwa na mamlaka kwenye hilo eneo. Sasa wewe unaenda tu sehemu ni hotelini tu, guest. Unafika unafunga wachawi wote wa huo mkoa, wote unawafunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kumbuka mamlaka unayo, kumbuka nguvu unazo. Katika jina la Yesu Kristo, anga hili la Sumbawanga nalifunga kwa jina la Yesu. Tangu sasa hapata kuwa na mchawi atakayekatiza eneo hili. You are sending signal. Unatuma taarifa katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba I said there is someone, kuna mtu ameblock route yetu, hatuwezi kupita hapo. We cannot pass hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu sasa wanatumwa watu kama 100 hivi, kwa sababu maombi uliyoomba yameogopesha. Tumwa wachawi kama 100 hivi kwamba nendeni huyu mtu mkaone ni mtu wa namna gani aliyefunga hilo eneo. Wakija wanakukuta unakoroma tu, unajigeuza, umeshika mto huu, mnashika mto. Ndio mnashangaa mtu unaamka asubuhi miguu imevimba, macho hayaeleweki, unajiuliza shida ni nini? Unasema aisee, nimekuwa na vita sana. Yaani usiku mzima nilikuwa napambana vita. Why? Because you touched places that you are not supposed to touch. Nani alikutuma? Listen, I can go even broader ili uweze kuelewa. Uliona Yesu alikuwa na mamlaka na nguvu. Maandiko yanasema hivi, Yohana Mbatizaji alikuwa anamshuhudia, anasema ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Hukuwahi kusikia Yesu hata siku moja anakemea dhambi za Herode, wala anasema wewe Herode, wewe umemuua, sasa umemuua Yohana ndugu yangu, si ndio? Sasa natakiwa nikwambie mimi nina nguvu zaidi yake, nitashughulika na wewe. Huwezi kumuua ndugu yangu na mimi niko hapa. Do you get what I'm saying? Yesu alistick kwenye misheni yake, akafanya misheni yake, akamaliza misheni yake, akaondoka. He never collided with Herod. Hakuwahi kucollide na Herode hata siku moja. But look at today's. We Mheshimiwa Rais, Mungu ni Mungu mwenye nguvu kuliko wewe. Subiri utaona. Haya, acha tuone nani atakayeona. Do Do you get what I'm saying? So asilimia kubwa ya watu they do not understand mambo ya madhabahu, wanaenda tu kupigana vita, wanavunja madhabahu, wanafanya nini, and then baada ya muda vitu vinakuwa vibaya kwao. Learn to be patient, okay? Jifunze kuwa mvumilivu. Yesu alikuwa anajua ya kwamba ana uwezo wa kuikomesha njaa. Alikuwa anajua ya kwamba ana uwezo wa kukomesha kila kitu, lakini alikuwa mvumilivu katika mwili huo huo wa udhaifu. Do you hear what I'm saying? Maandiko yanatufundisha kuwa wavumilivu, wenye subira, ya kwamba yawezekana ni kweli unaumwa na ugonjwa unaoumwa unakutesa sana, but as long as you have not yet got there, bado hujafika hilo eneo, don't acha tu kuwa unaanza kumlazimisha Mungu kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuvibeba. Nafunga malango, nafanya hivi. Sio mbaya kuomba, it is okay to pray. Do you get what I'm saying? It is okay, but know your limit. Jua limitation yako ya kwamba hapa naweza, hapa siwezi. Kuna watu wengi wamekufa. Mtu anaumwa kichwa, alitakiwa tu ameze Panadol awe sawa, anasema kichwa hiki kwa imani na kikataa, na kikataa kichwa hiki hakitaniua. I'm not saying it is bad, si umenielewa? Lakini kichwa kinaendelea kukutesa, kinakutesa, kinakuhangaisha. If the healing is not there, it's not just there. Haipo, haipo. Do you get what I'm saying? Mtu anakwambia mimi hapa nilipo, sikia, nimesikia na shida ya tumbo, haendi, anaambiwa nenda kapime. Basi siendi kupima, ugonjwa sio wa kwangu, na ukataa kwa jina la Yesu. Umeenda kupima, madaktari wamesemaje? Do you get what I'm saying? Luka alikuwa daktari, lakini nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, kasome zile nyaraka zote ambazo Paulo alikuwa anaandika. There are places Luka alikuwepo daktari, yuko pamoja nao, lakini wanatoa taarifa, wanatoa ripoti kabisa kwamba fulani tumemwacha anaumwa. Na hawa ni mitume. Roho Mtakatifu alishuka juu yao wakajazwa na nguvu. Wewe hata hujui kama umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu au bado, hujui, huna uhakika. But again unasumbua. Ukiumwa kidogo unasema umgusi upeleki popote, leo utajua ya kwamba Mungu wangu ni Mungu anayeishi. My friend, before you know it, mguu umevimba, umeoza, unapelekwa hospitali, wanasema tunakukata mguu. Mungu, ili jaribu, kwa nini umeliruhusu? Sio Mungu, ni ujinga wako. So when it comes to the issues of altars, inapokuja kesi ya issues za madhabahu, do you get what I'm saying? If you want to intercede for your family, unapotaka kuomba kwa ajili ya familia yako, allow God to do it. Ruhusu Mungu. Anasema vita si vya kwako, ni vya kwake. Do you get what I'm saying? Vita ni vya Bwana, sio vya kwako. Don't fight the battle. Allow God to use you to fight the battle. Do you get what I'm saying? Mruhusu Mungu apigane hivyo vita. Kubali kuwa chombo ambacho Mungu atakitumia. Musa alikuwa anaenda kuomba ruhusa. Sikiliza, Musa anaenda kuomba ruhusa. Anafika anamwambia Farao, Mungu amesema wape watu wangu ruhusa. Farao linamjibu linamwambia, Mungu ndio nani hata niwape watu wake ruhusa? Simjui mimi. Musa anaondoka. Musa anamaliza kuondoka, Farao anatoa maagizo kwamba Waisraeli sasa wamezidi kuwa wazembe, tuwaongeze kazi. Sio kama unanielewa. Aliyemtuma Musa ni Mungu aliye hai. Farao anamwambia huyo Mungu simtambui. Musa was patient, alikuwa mvumilivu. Pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mpaka mapigo 9 yalipoisha. Pigo la 10 ndio wakaruhusiwa kutoka. We unakuja tu leo hii unataka, nataka kutoka, I need to break out. I need to break out from this reality. Listen, let me tell you, you are not God. We sio Mungu. Wewe ni mwanadamu. You depend on God fully. Mtumainie Mungu, omba, do whatever that it is. Omba, tafuta sana uso wake kwa bidii. Mlilie Mungu ili aingilie kati kwenye situation yako, lakini usijaribu kuwa Mungu hata siku moja. Do you get what I'm saying? Kuna rules, kuna principles katika mambo ya kiroho, kuna taratibu zake. Don't just go and begin to fight. Nachinja leo madhabahu hii, napasua. Do you get what I'm saying? Mmeelewa kitu nimefundisha? May God bless his word. Mungu abariki neno lake, akusaidie.